Mtazamaji, karibu tena katika Kujifunza na Maggeh. Leo nitaenda kuongelea jinsi gani ya kupata passport mpya ya kielektronic ukiwa Tanzania hata ukiwa nje ya Tanzania. Basi kama wewe ni mgeni, karibu sana katika chaneli hii, na hapa mimi huwaga naongelea kuhusiana vitu mbalimbali, naongelea kuhusiana mahusiano na maisha kiujumla. Basi kama utapenda kuwa mmoja wa familia hii, basi hakikisha una subscribe katika hayo maandishi mekundu, na pia ikija kengele ibonyeze, na hiyo inakusaidia kwamba nikiwa natuma video zangu zinakuwa zinakufikia kiurahisi na utaweza kuangalia bila kuchelewa. Ningependa kuongelea kidogo kuhusiana na pasipoti mpya, kwa sababu pasipoti mpya hizi zilizotolewa, yani wameziweka kwa njia, yani naweza kusema usalama zaidi, na unaweza ukaapply kila kitu online, si kama zamani mtu unatakiwa uende pale ujaze fomu ulipe na kila kitu. Lakini hii pasipoti mpya unaweza ukajaza kila kitu online na malipo pia ni online. Yani wameondoa usumbufu kutoka watu kwenda na kuweka foleni na kila kitu, wamefanya kila kitu kinakuwa online. Na pia pasipoti hii ni very very powerful na vile vile ni very very safe, kwa sababu kuna data zote ziko mule, na ndio maana ikaambiwa ni passport ya kielektronic, yani ni ya kisasa. So ndugu mtazamaji, hapa niko na passport zote mbili kama unavyoziona. Hii hapa ni passport ya zamani na hii hapa ndo pasipoti mpya. Ngoja nikuonyeshe hii passport mpya. Angalia hapo, utaona jinsi gani ndani ilivyo. Yaani iko kisasa sana na ni nzuri. Hata mimi wakati nasafiri kutoka Tanzania kuja hapa Ujerumani kurudi, nilitumia hii passport. Yaani ni nzuri sana. Kuna wanyama tofauti tofauti humu ndani, kuna twiga, kuna vitu vingi, kuna zebra pia, kuna vitu vingi ndani yake. Ni tofauti na passport hii hapa ya zamani. Hii ya zamani iko tu na nembo yani ya Tanzania basi ndo ambayo iko ndani. Kwa yule mtu ambaye anaanza kuomba ombi jipya, yani namaanisha kama hauna passport, unatakiwa uwe na vitu vingi kuliko yule mtu ambaye yeye ameshakuwa na passport lakini sasa hivi ana renew kwamba kupata mpya ya kielektronic. So kwa wewe ambaye unaanza kuomba passport, ulikuwepo hauna, utaenda kuangalia baadaye video yangu iliyopita ambayo niliongelea jinsi gani ya kupata passport. Na video ile niliongelea jinsi ya kupata passport, lakini ilikuwa ni passport ya zamani kwamba uende ofisini ukajaze kila kitu. Lakini sasa hivi kwa sababu ni passport mpya ya kielektronic, mambo yote yanaishia online. Lakini vitu nilivyovitaja kule kwamba vyeti, sijui sababu, ticket, kila kitu ni vile vile, sema tu kitakachobadilika ni kwamba sasa hivi unatakiwa uvifanye katika mfumo wa PDF. Yaani uviweke katika file, kama ni PDF ni kitu gani, kwamba uweze ukatuma hata kwa email kwa njia rahisi. Kwa sababu kama ukienda ofisini unaenda tu na photocopy unawapa, hamna shida. Lakini sasa hivi unatakiwa uwe katika mfumo wa PDF. Kwa hiyo hakikisha unaangalia video hapo chini ili kujua vitu gani unavyovihitaji. Na kwa wewe ambaye unataka tu passport mpya, una renew kwamba una passport ile ya zamani unataka mpya ya kielektronic, pia hauhitaji vitu vingi. Lakini kitu ambacho mimi nilikitaji ambacho nilikiona ni kigeni kwamba unaandika barua ya kuomba passport, ambayo mimi nilikuwa naona passport ninayo sana na naombaje passport mpya. Kwa hiyo inatakiwa uandike barua ambayo itakuwa iko na mfumo ambao uko very interesting. Lakini nimeshafanya video yake jinsi ya kuandika barua ya kuomba passport. So wewe ambaye una renew passport yako au unataka passport mpya, pia nenda katika na pia hapo katika comment chini kuna link nitaiweka ambayo utaenda kuangalia jinsi gani ya kuandika hiyo barua ambayo utaiunganisha na vitu vyote ambavyo watakavyokuambia uvitume. Kwa haraka haraka, ngoja nianze kwa watu ambao wenyewe wanataka tu kurenew passport mpya, kwa sababu wenyewe hawahitaji vitu vingi zaidi. Process zao ziko very short kwa sababu wenyewe wanakaa nje ya nchi, na kuna wengine baadhi wako Tanzania, lakini kwa wale ambao wanakaa nje ya nchi, kama unakaa Amerika, unakaa Germany, unakaa Ufaransa, unakaa Italy, unakaa wapi nchi yoyote, kwa hiyo Dubai labda, huu mfumo ndio unatakiwa uende nao. Cha kwanza unachotakiwa, unatakiwa kwanza upige simu katika embassy ambayo ipo karibu na wewe. Italy wana embassy yao, hapo Ujerumani tuko nayo Berlin, Tanzania embassy iko Berlin. Unatakiwa kwanza upige simu pale. Kama wewe uko Amerika utaangalia ambayo ipo karibu na wewe. Piga simu pale waambie mimi nataka kuomba pasipoti mpya. Na utakapopiga simu pale watakupa maelekezo, watakwambia nenda katika website ya Tanzania, kule ndio utajua jinsi gani ya kujaza fomu na kila kitu. Kwa hiyo jinsi ya kujaza fomu, kwa nyinyi ambao mko vizuri na kompyuta mnajua kabisa jinsi gani ya kufanya na kujaza fomu na kutuma kila kitu, lakini kuna wengine ambao hawajui. Basi endelea kuangalia video hii mpaka mwisho, onyesha jinsi gani ya kujaza hiyo fomu online, na utaweza kuangalia hapa katika screen yangu. Ukishamaliza kujaza fomu, kulipia na kutuma, utapokea email ambayo itakwambia unatakiwa ufanye appointment katika ubalozi ulio karibu na wewe ambao au ubalozi wako ambao upo katika nchi yako. Kwa hiyo ukitoka hapo unatakiwa upige simu tena uweke appointment kwa ajili ya kwenda. Lazima uende personal. Lazima uende pale uongee na yule mtu, lazima wachukue vidole vyako ndo fingerprint, wanakwambia kama kupiga picha, na pia unatakiwa upeleke hizo fomu zako zote, unatakiwa usipige photocopy, uzipeleke pale ili na wenyewe wawe na hizo photocopy. Na vile vile kushamaliza hapo utatakiwa tu urudi nyumbani, usubirie mpaka wakutumie email nyingine ambayo watakwambia kwamba tayari passport yako imefika, tufanye utaratibu wa wewe kukufikia. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni ya kwenda wewe personal, which is very safe, unaweza ukaenda mwenyewe. Hata mimi nitakushauri kwamba uende mwenyewe. Na kuna njia ya pili kwamba unatuma kwa DHL, safe, something like that. So watakwambia pale kila kitu, lakini kuna uwezekano pia wa kutumiwa nyumbani kwako kwamba utatia passport yako ya zamani utatuma, alafu katika ile nani tena kuna nyingine itakayorudishwa ambayo itakuja kwa mpya nayo ya zamani. Na kwa nini unatakiwa utume passport yako ya zamani? Ni kwa sababu unatakiwa passport yako ya zamani itobolewe. Ngoja nikuonyeshe. Yaani itobolewe kama hivi kwamba yani hiwe haitumiki kwa sababu hii sasa siwezi nikatumia, alafu ndo unapewa passport yako mpya. Ushauri kwa nyinyi kwa wewe ambaye unaangalia video hii uko katika nchi za nje na unaona sihitaji passport kwa sasa hivi, kwa nini ni apply mapema? So, kuja tu nikwambie kiufupi. Hata kama huhitaji hiyo passport sasa hivi, na kushauri nenda kachukue. Kwa nini? Kwa sababu hawa passport wanasema au serikali yetu inasema inachukua sijui miezi miwili tu miezi mitatu sijui miwili. No, sio kweli. Passport inachelewa. Nakwambia kweli, mimi nili apply 5 months before safari yangu, na mpaka safari yangu inafika passport yangu haikuwa hapa Ujerumani. Wananiambia tu haiko, haijaletwa, haijaletwa. 5 months to 6 months before my journey, it's very crazy. So kama unasema mimi sihitaji, sisafiri sasa hivi, si apply, better nenda apply for it. Apply for it. Girl, boys, I'm telling you, it's really do it. Otherwise utakuja kulia. Kwa sababu utapanga safari yako utasema, oh, sasa hivi 6 months before my journey, 3 months kabla sijasafiri ndo niombe. Ha, utakuja kulia. Sema tu kizuri unaweza ukaingia nayo Tanzania, ila kurudi nayo huku ndo inakuwa shida. Sasa kama vile umeplan 1 month vacation in Tanzania na uko na passport ya zamani, unaweza ukaingia nayo kumembe kurudi na kama unavyojua kwamba Tanzania kupata passport ni shida sometimes, mara nyingi watasema labda karatasi hamna, labda hiki na hiki. Kwa hiyo kama uko na plan ya 1 month, then you need to stay there for 6 months. It's not funny, you need to do it. You need to apply for it hata kama hauhitaji. Just apply for it, my dear. Okay? So kwa wewe ambaye unaanza, kama unavyojua, unatakiwa uwe na barua ya mwaliko, unatakiwa uwe na ticket, unatakiwa uwe na sababu, unatakiwa uwe na vitu vyote ambavyo nimevitaja katika video yangu hiyo hapo juu. So ukishakuwa navyo umeviweka katika mfumo wa PDF, unatakiwa uende online. So hapa nakuonyesha jinsi. Utaenda sehemu ya kusearch, utaandika Tanzania Immigration. Tanzania Immigration, na utaona hapa watakwambia ni welcome to Tanzania Immigration and this and this. Alafu utaenda katika Tanzania Passport Application. Ukishaenda hapa watakuuliza hapa kuna maelezo mfumo wa passport, utasoma, chagua huduma, kuna ombi jipya au unaendeleza ombi lako au unafuatilia ombi lako. So kwa wewe ambaye unaanza, unaenda katika ombi jipya, utaandika hapo taarifa zako, aina ya ombi, utasema ombi jipya kabisa.
Kwa sababu wewe hauhitaji kama vile hawa wanaitaka. Kwa mfano hapo unakwambia passport imejaa, passport imeharibika ya kielektronic. So wewe utaenda katika ombi jipya, na yule ambaye anataka kuendeleza passport ya kielektronic ataendelea hapa. Utaandika namba yako ya simu ya Tanzania tititititi, na kwa yule ambaye yuko nchi za nje ataanza plus kama ni 49 ya Germany hapa, na utaenda na dadadada. Then utaenda katika eneo la muombaji. Kama wewe uko Tanzania utaandika nchini Tanzania. So na kwa mimi ambaye niko nje ya nchi, katika kuchagua eneo itabidi nichague tu Tanzania bara, kwa sababu Tanzania bara ndo kuna ofisi kubwa za kiimmigration. Zanzibar iko tu moja ya, kwa sababu Zanzibar ni sehemu ndogo. Mimi ombi langu kwa sababu niko nje ya nchi litashughulikiwa Tanzania bara katika ofisi kubwa. Kwa hiyo utaandika katika Tanzania bara, lakini yule mtu ambaye yuko Zanzibar ataandika Zanzibar kwa sababu yeye ndiko aliko pale Zanzibar. So kama ukiona unasumbuliwa zaidi kwamba huelewi jinsi gani ya kufanya, nitaweka linki pia hapo chini ya video ambayo inakuonyesha jinsi gani ya kuapply mwanzo mpaka mwisho na jinsi gani ya kulipia M-Pesa na kila kitu nitaweka hapo. So kama ukishamaliza kujaza fomu ndio umeomba kila kitu, watakwambia uingiza na email yako, watakutumia email. Watakwambia kama vile yule mtu ambaye yuko nje ya nchi, watamwambia kwamba ombi lako tumelipokea, unatakiwa ufanye hiki na hiki na hiki. Watakwambia njoo au piga simu, weka appointment, uje kwa ajili ya kufanya fingerprint na kupiga picha na kila kitu. Na ukitoka hapo unatakiwa tu uende mara moja, yaani si kama zamani uende mara nyingi nyingi, yaani mara moja ukienda unafanyiwa hizo fingerprint, unapigwa picha, na ukishamaliza hapo, kama kuna malipo ambayo ulikuwa hujamalizia basi utamalizia. Na ukitoka hapo itabidi uende nyumbani usubirie mpaka email yako itumwe kwamba passport yako iko tayari. Lakini Watanzania naona wengi wanaendaga kuuliziaga hata wenyewe, bwana passport yangu vipi? Kwa ukitaka it's okay, lakini kama ukiona hautaki kusafiri hivi karibuni, unaweza tu ukakaa nyumbani kusubiria email. Yeah. Kwa hiyo kingine, ukishamaliza hapo, ukitumiwa email au ukienda kama passport yako imepatikana, kwa wewe ambaye ndio unaanza kupata passport, basi utafurahi uko na passport yako na utaendelea na maisha. Kama una safari yako utasafiri na kila kitu. Ushauri kwa wewe ambaye unaanza kuomba ombi la passport, kama huwezi kufanya hizi process online, unaweza kwenda pale uhamiaji, haijafungwa iko, unaweza kwenda pale ukapanga mstari wako ukaingia ndani, watakwambia. Lakini watakachokwambia ni utoke pale nje katika stationery, kwa sababu pale nje kuna stationery zile ambazo wanajaza form pia. Kama kweli unataka nenda pale nje katika stationery watakusaidia. Na ukienda pale katika stationery watakujazia form, lakini inatakiwa ulipe. Kila kitu inatakiwa ulipe kwa sababu mtu akufanyii kazi bure. Pia kama utaona mi siwezi haya yote, unaweza pia ukacomment hapo chini au ukanifuata katika mitandao yangu ya kijamii. Unaweza ukanifuata kwenye Instagram, unaweza ukanipata katika Facebook pia. Natumia tu majina yangu hayo Maggeh New. Kwa hiyo unaweza ukanifuata kule ukani DM na tukajua jinsi gani ya kufanya. Link zote nitaziweka hapo chini, link ya jinsi ya kuomba passport ili ujue vitu gani unavyohitaji kwa wewe ambaye mpya, jinsi ya kuandika barua ya kuomba passport pia unahitaji kwa wewe ambaye upo katika nchi za nje ambaye una apply nani passport mpya, na jinsi gani ya kujaza form pia nitaweka link hapo chini ili upate kuelewa zaidi. I hope kwamba video hii imekusaidia, na kama kweli imekusaidia na kama kweli umeipenda, basi usiache kulike. Hakikisha una like, na vile vile nenda chini katika comment, comment kitu chochote unajua. Kama una swali uliza, kama video umeipenda unaweza comment kitu chochote ambacho wewe mwenyewe umekipenda. Na vile vile kama hujasubscribe basi unasubiri nini? Subscribe, bonyeza kengele hiyo ikija, ili unapata video zangu zote. So mimi nikwambie tu thank you for watch, kuwa na wakati mwema, na vile vile unaweza ukaona video zangu zingine, bonyeza katika screen video zangu ambazo zilizopita unaweza ukaziangalia. Yeah, so kuwa na wakati mwema. Bye. Nawapenda wote.